Mfululizo wa vipindi kadha wa kadha kutoka kwa mashehe mbalimbali, masharifu mbalimbali, watu wa namna tofauti, kukujuza kila uchao kile ambacho wao wamejaliwa kuwa nacho. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Gogol Bahari Heri Mpingashari ambaye anasimamia picha pamoja na sauti kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Kushotoni kwangu hapa niko na Sharif Nurudin. Huyu tuko naye karibu kila wiki, kila siku za Alhamisi huwa anakuja hapa na kutujuza mambo mbalimbali. Takriban wiki mbili zimepita sasa, tulikuwa tumezama kwenye bahari ya majini na mashaitani. Nadhani nitakuwa sijakosea sana nikisema hivyo, mwenyewe atanikosoa kama ni majini peke yake au majini na mashaitani ama mashaitani peke yake, yeye kwa sababu ndio mjuzi wa haya mambo zaidi. Tega sikio lako, usisahau kusubscribe, like, share. Comment zenu tunazifanyia kazi. Tukipewa nguvu na Hasmaj Company Limited, wauzaji wa dawa jumla na rejareja, makao makuu pale Mbagala jijini Dar es Salaam. Wanafanya delivery sehemu zote ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Naam, Sharif Nurdin, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wiki mbili zilizopita ulikuwa na kijana wangu hapa, mkaanza kugusa ile sehemu mpaka nikamwambia sasa wiki ijayo nakaa mwenyewe. Mlikuwa mnazungumzia habari ya majini na mashaitani. Nikisema majini na mashaitani, Sheikh, tuko sahihi ama ni upande mmoja tu?
Ukisema majini na mashaitani, kwanza alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Katika ilmu hiyo ukizungumzia majini au ukisema jini, hata Allah amezungumza ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Naam. Ukizungumzia shetani unakusudia ama unamaanisha ile sifa ya uovu wa kiumbe. Shetani ni sifa mbaya ambayo ameibeba kiumbe, ndio inaitwa shetani. Kwa jini akiwa mbaya, akiaswi ile amri ya Allah kwamba aliwaumba kwa niaba ya wao waweze kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kukhalifu amri hiyo anakuwa shetani. Kwa hiyo jini anaitwa shetani baada ya kufanya maasi. Namna iko hivyo.
Mbali labda na maasi, kuna jini mzuri ama kuna shetani mzuri ama kuna jini mbaya au shetani mbaya?
Ubaya unakuja kulingana na matendo. Kama binadamu tu, ukisikia binadamu anaitwa mwizi au jambazi, basi ni yale matendo
Matendo yake. Binadamu anakuwa ni yule yule, ila matendo yake yanampachika jina jingine la pili.
ndio kama hivyo. Naam, naam.
Wiki iliyopita mlimzungumzia jini mmoja na sasa tukasema kwamba tutakuwa tunataja ukoo mmoja baada ya mwingine. Leo nadhani tumzungumzie sijui Maimuna, sijui leo. Au leo umejiandaa kumzungumzia nani Sheikh?
Yoyote ambaye itapendekezwa kuzungumziwa.
Hebu mtazamaji wa Naso TV, wakati haurudi nyuma ndio msemo ambao tunaishi nao. Leo nimeona tuzungumzie hapa, tumzungumzie jini Maimuna alivyo, tabia zake, sifa zake, maovu yake na mambo kadha wa kadha utayapata. Tega sikio, msikilize vizuri Sheikh Sharif Nurdin, wenyewe wanamuita Kingi. Naam, tumzungumzie Maimuna.
Kabla ya kuzungumzia hilo, kwanza watu wafahamu kwamba hiyo ni katika ilmu ya kimatibabu. Hawa ni masala ya kimatibabu. Kwa sababu mtu anaweza akashangaa hizo mada tena za kuzungumzia hivyo viumbe ni nini tena? Lakini katika faida watu wengi wanazungumzia kuhusiana na maarifa ya hao viumbe au nasema majini. Kila mtu anazungumza vile ambavyo yeye anavyofahamu. Mwingine utakuta anazungumzia kuhusiana namna gani wanavyoleta manufaa kwa watu, mwingine anazungumzia katika namna gani wanavyoleta athari kwa watu. Kwa hiyo kila mtu anazungumza kwa upande wake. Sasa sijajua tumzungumzie katika engo ipi.
Kwanza tumzungumzie jini Maimuna mwenye kama alivyo, lakini pia tutakuja upande wa matibabu, hii itakuwa katika mwisho kule tukiwa tunamalizia malizia. Tumzungumzie Maimuna kwanza vile alivyo.
Aha, naam. Kwanza hiyo ni sifa. Ukisikia Maimuna ni sifa. Mfano mdogo, kulingana na tabaka la sehemu fulani uwaga jini anafahamika kwa jina fulani kulingana na tabaka la watu wale. Huku unaweza ukamuita Maimuna, utakuta sehemu nyingine jina linalofahamika ni tofauti na hilo la Maimuna. Kwa hiyo majina yao yanakuja kulingana na utofauti wa matabaka na sehemu. Lakini pia utofauti mwingine unakuja, mfano tukizungumzia Subiani au tukazungumzia Maimuna. Mfano wake ni sawa sawa tunavyosema mkono wa kulia na wa kushoto. Kwa maana kazi zao au utendaji wao wa kazi ni sawa kama vile unavyoona mkono wa kulia na wa kushoto.
Mmoja una nguvu sana, mmoja hauna nguvu.
Kwa hiyo katika maarifa ya hayo mambo kama nilivyosema kwamba kulingana na tabaka na sehemu ndio unapata hizo sifa zao. Unasikia huyu Subiani, huyu Maimuna, lakini katika matabaka mengine afahamiki kwa majina hayo. Iko hivyo.
Na jinsi gani ambavyo anakuwa anapenda labda kumuingia mwanadamu ama kukaa kwenye kichwa cha mwanadamu kama labda imezoeleka kusema hivyo.
Kwanza watu wafahamu kwamba sio kwamba mashetani wanawaingia watu, kwamba wao wapo katika ulimwengu kwa niaba ya kuwakumba watu. Isipokuwa unapomwona mtu ana athari za kishetani, kuna asbabi ambayo imemfanya ule mtu awe na hiyo athari ya kishetani. Mfano mdogo, wao wako na sifa zao. Mfano tukizungumzia katika wale mashetani wabaya, wanapenda vitu vibaya, wanapenda mambo mabaya. Kwa mtu unapokuja kujinasibisha na vitu vibaya, vitu ambavyo viko nje na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale Allah aliyoyaamrisha, basi lazima utakumbwa na mashaitani. Kwa sababu ukisikia mtu amekumbwa na mashaitani, ujue huyo mtu kwanza ana udhaifu. Ndio maana mtu akiwa na shetani lazima kwanza achunguzwe, wewe huko na shetani, sababu ni ipi iliyokufanya ukumbwe na hivyo vitu? Haina maana kwamba mashetani wao wapo katika ulimwengu kuwavaa watu, hapana. Mfano mdogo, unaweza ukaona watu wengi hawadumu katika adhkari, watu wengi hawadumu katika ibada. Sasa ukikosa kudumu katika ibada, ukikosa kudumu katika adhkari, moja kwa moja unapoteza ulinzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima utakumbwa na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna husda, watu wanahusudiana. Mfano leo mtu anafanya kazi katika hizi haya magari malori haya. Mtu anatoka huku anaelekea mfano Kongo, Zambia.
Kongo, Zambia,
Lakini ukimwangalia huyo mtu umri wake ni mdogo, lakini unamkuta mtu pia naye mzee, naye anaelekea huko kama anavyoelekea huyo kijana. Lakini pia wanaporudi malipo yanafanana. Kwa hiyo sasa mtu kinamuingia kitu katika moyo wake, kwa nini mimi mtu mzima nifanane na huyu mtoto? Pale pale anaweza akamfanyia husda ili akimbizwe katika kazi zake au afukuzwe kazini, mfano kama hivyo. Ndio unakuja kupata sasa husda za watu. Ndio unakuta mtu anatupiwa shetani, mtu anafanywa vya kufanyiwa. Kwa hiyo mtu anapokumbwa na hivyo vitu kuna sababu. Sio kwamba wao wapo tu wanawaingia watu, hapana. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa ambalo linalosababisha watu wakumbwe na mashetani ni kuacha ule utaratibu wa kudumu na adhkari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika kula unakuwa na adhkari fulani, katika ulalaji, yani mfumo mzima wa maisha kuna utaratibu. Sasa mtu anapoacha kumdhakiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari umejitengenezea mwenyewe njia ya kukufuata hao viumbe. Mfano Allah anasema ndani ya Qur'ani, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, kwamba nitajeni nami nitawataja. Sasa wewe ushaikuona mtu anamtaja Mwenyezi Mungu, anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtaja kwake alafu anasibiwa na shetani? Inawezekana hicho kitu? Haiwezekani. Labda kwa baadhi yao mtu mwingine anaweza akasema mbona mwingine ana ilmu lakini amekumbwa na hivyo vitu, ni katika mitihani. Iko hivi. Kwa hiyo asbabi za mashetani kunakuwa na sababu ambazo zinazopelekea mtu kuingiwa, ila kubwa ni watu kuacha dhikri au adhkari ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Wakati haurudi nyuma, ndio msemo ambao tunakuwa tunaishi nao hapa kila uchao, kila uchao. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia. Mtu wangu wa karibu hapa ambaye niko naye ni Sharif Nurdin, wengi tumezoea kumuita Kingi ama wenyewe wamezoea kumuita Kingi kule ambapo watu wanafanyiwa dua na Gogol Bahari huyu ambaye niko naye hapa. Lakini kipindi hiki tunazungumzia namna gani mashetani yanavyoingia kwenye mwili wa mwanadamu, namna gani ambavyo tunasibiwa na mashetani haya katika miili yetu, kwa sababu kuu Sheikh ameizungumza hapa ni kuto kudumu na adhkari. Tuko wanaume na wanawake. Kwa nini wanawake wanakuwa ni, si niseme wahanga wakubwa sana wa kuvamiwa na viumbe hivi ama kuishi na viumbe hawa?
Kwa upande wa wanawake, kwanza wanawake ni madhaifu sana. Wanawake ni madhaifu na udhaifu wao unakuja katika moyo. Shetani anapomuingia binadamu kuna sehemu ambazo anazokimbilia kukaa katika mwili. Maana mada za mashetani ni refu hizo. Kuna sehemu ambazo anazokimbilia kukaa katika nini? Katika mwili. Hasa anakimbilia katika moyo. Akishakaa katika moyo, akiutawala moyo, basi kupitia ule moyo ana uwezo wa kuiteka akili. Akishateka akili anateka hisia za mtu. Kwa hiyo mwanamke udhaifu mkubwa sana upo katika moyo, kwa sababu mwanamke ana athari ile ya upole, huruma. Kwa hiyo Shetani anawaingia wanawake kulingana na madhaifu. Wana madhaifu wengi wanawake, lakini kikubwa ni udhaifu wao. Na hasa mwanamke anapoacha kudumu katika adhkari, anapoacha kukaa katika njia za kufanya ibada, basi huyo lazima atakumbwa na mashetani. Na hasa ukitizama wanawake wengi wana mahaba. Tunarudi katika point.